Kutokana na malalamishi ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, hasa wanaume ambao hupeleka nguo zao kuoshwa na kupigwa pasi na wahudumu wa dobi ambao inasemekana hawazingatii usafi, kwani huzifunga nguo kisha huzianika kwenye mabati yaliyoko na kutu. Paul Barasa ni miongoni mwa wakazi hao ambaye alipeleka nguo zake kwa dobi kuoshwa. Anatueleza kuwa mwili wake ulianza kupata upele punde tu alipovaa nguo hizo na alipojikuna vikawa vidonda.
Mimi nilipeleka nguo zangu laundry, nilipozitoa laundry kuzivaa nikajikuta najiwasha mwili, nikaanza kujikuna. Baada ya siku chache ikafura, ni kama kidonda.
Kulingana na mtaalamu wa masuala ya ngozi Labista Laki, kutu huharibu ngozi ya binadamu iwapo mtu mmoja hatazingatia usafi baada ya kuvaa nguo hizo.
Jinsi ambavyo kutu hukomelea katika vyuma ama chombo chochote ambayo iko na ile surface ngumu, hivyo ndo vile pia hutia doa katika ngozi ya binadamu. Na wakati inatia doa katika ngozi ya binadamu, ile moisture, maji ambayo inapatikana kwa ngozi, huwa ina react na hiyo kutu, na ikireact kwa hiyo na hiyo kutu, sasa ile doa kutoka kwa hiyo ngozi inakuwa ngumu. Hivyo ndo vile ina react na kemikali za mwili na inaathiri ngozi ya binadamu.
Hata hivyo, baadhi ya wanawake hasa walio katika ndoa akiwemo Catherine Wangari ametoa hisia kinzani, huku akisema kuwa ni funzo kwa baadhi ya wanaume na vilevile kuirai serikali kuchunguza wafanyabiashara wanaotoa huduma duni.
Unakuta mtu anakuletea nguo hata kama ni nyeupe, unaenda kuchukua nguo yako, pengine uko na sherehe, pengine uko, unakuta hata haijafanyiwa kazi. Mara unaenda kukuta, unaenda kuchukua, unakuta imewekwa juu ya mabati. Hakika hiyo si sifa nzuri kwa biashara, lakini tusiseme ati zifungwe ama ziwachishwe, lakini tafadhali pea heshima kazi yako. Wakati unaletewa nguo kufua, fua na njia inayostahili. Ndiposa huyu mtu akikuja, kwa sababu yeye ametoa pesa zake, umfulie nguo zake. Na pia sisi wamama, hata nasi tujifunze jambo moja. Mzee kuchukua nguo anapeleka kwa dobi, na sisi tuko, wacha tuchukue majukumu pia nasi tufulie waume zetu manguo.
Inasemekana usafi ni karibu na uungu. Sasa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wakitaka madobi kuzingatia usafi. George Njoroge, K24